Yes, najua wengi mnafahamu kinachoendelea kwenye uga wa sports nchini Tanzania. Kubwa kabisa ni ile tukio la Bwana Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya wananchi, klabu ya Yanga, kupigwa bani ama kufungiwa kujihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi kwa miaka 2, huku akisindikizwa na faini ya shilingi milioni 20. Tukio ambalo limetafsiriwa kama uonevu kwa wananchi ama mashabiki wa klabu ya Yanga, na hatimaye akaibuka wazee wa chama hilo na kutoa malalamiko yao juu ya sakata hilo. Lakini kikubwa zaidi, wao walipeleka malalamiko yao kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufuatia kufungiwa kwa msemaji wao Bwana Haji Sunday Manara. Wanalalamikia malalamiko haya wanapeleka sana sana kwa chama cha soka cha nchini Tanzania, shirikisho la soka TFF, na kuomba Mheshimiwa Rais aingilie kati aweze kuachiwa msemaji wao Bwana Haji Sunday Manara. Na hii ni kufuatia kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 ndani ya viwanja vya Benjamin William Mkapa, siku ambayo mara nyingi Haji Sunday Manara anapokuwa msemaji basi anasherehesha ama na kuonyesha kuongeza udambwi udambwi katika tamasha hilo. Sasa wananchi wamekuja juu bwana, wanaomba adhabu ipunguzwe, ikiwezekana msemaji wao awepo siku hiyo ili aweze kuweka udambwi udambwi na mambo yaweze kuwa bamba siku ya wananchi. Tumsikilize mzee huyu kindakindaki wa klabu ya wananchi, klabu ya Yanga, anavyoomba Mheshimiwa Rais aingilie kati sakata hili.